Waweze kujibu. Ni hilo hilo kwamba atafanyia nini chama chetu cha ushirika, si ndio?
Asante. Ninaitwa Sixbert Luziga. Kwenye bodi iliyopita nilikuwa mwenyekiti wa bodi. Mwaka jana mwezi kama huu tulipata nafasi hiyo ya kukiongoza chama kwa kipindi cha mwaka mmoja. Katika kipindi hiki ambacho kimekwisha, bodi ambayo tulikuwa tunaiongoza tumefanya mambo machache lakini ya kuonekana. Tumekuta bodi ina madeni sugu, watu hawajalipa madeni kiasi cha shilingi milioni 300 zilikuwa nje na watu hawana mpango kabisa wa kuzirejesha. Lakini kwa kipindi cha mwaka mmoja bodi ambayo tulikuwa tunaisimamia tumeweza kurejesha zaidi ya shilingi milioni 100. Kwa hiyo kwa kuwa ni muda mfupi na tulikuwa tunajifunza ofisini, ninaomba kura yenu ili sasa nikasimamie vizuri mali ya chama. Asante.
SACCOS. Jamani, una swali? Ulionyesha mkono. Karibu.
Nafikiri tumeambiwa kwamba ni uchaguzi. Sasa kitu ambacho nimeona bado hakijafanyika, tungepewa instructions za uchaguzi, kwa sababu mwenyekiti wa awali ameelezea mafanikio ya bodi, lakini kwa sababu pale amesimama kama mgombea, hatupaswi kupiga makofi. Tukipiga makofi tayari tumesha declare interest kwamba tumempa yeye favor, alafu wengine bado watakosa. Kwa hiyo mimi nafikiri ingekuwa tuweke huo utaratibu, kama wanajieleza tunasikia, alafu hizo procedure zingine zinafuata. Nilikuwa nasisitiza kwenye hicho kitu taratibu. Asante.
Asante mjumbe. Asante mjumbe. Samahani hapo nilisahau kuambia kwamba haturuhusiwi kupiga makofi. Umenisamehe.
SACCOS, naitwa Mwalimu Celestina Likunguala. Nimekamilisha miaka yangu mitatu. Miaka mitatu iliyopita mlinichagua nikiwa mjumbe kamati ya usimamizi, na wenzangu kwenye kamati ya usimamizi walinipa kuwa mwenyekiti wa kamati ya usimamizi. Kwa nafasi yetu tulifanya, kuna mambo mengi tuliyaboresha kwa ajili ya kupunguza maswali mengi wanapokuja wakaguzi kutoka nje wakija kukagua SACCOS yetu. Leo hii nimesimama kwenu tena nikiomba kura zenu kuwa mjumbe wa bodi. Ninaamini ninaweza, kikubwa ni kuzidi kushiriki. Sisi kama wanachama tuwe na nafasi ya kushiriki kwenye mazoezi kama haya ya uchaguzi, vikao na hata mambo mengine yote ambayo yanahusu chama. Lazima sisi wanachama wenyewe tuwe wa kwanza, tujitoe kwa ajili ya chama chetu, kwa maana ushirika manake ni namna gani sisi wenyewe tunashiriki kwenye shughuli mbalimbali za ushirika. Asanteni, naomba kura zenu.
SACCOS. Mimi naitwa Simon Leonard Minja. Nimehudumu kama mjumbe wa bodi kwa kipindi cha mwaka mmoja kama mjumbe wa mpito, na kwenye bodi nilikuwa ni mjumbe wa kamati ya mikopo. Nimefanya kazi hiyo kwa uadilifu na kwa makini, na muda wote nilikuwapo napatikana. Na kama mwenyekiti alivyoeleza kwamba sisi hasa kamati ya mikopo kwa niaba ya bodi ndio tuliohusika kukusanya zile fedha ambazo zilikuwa zinakaribia kupotea. Ni zaidi ya shilingi milioni 125, mwenyekiti. Kwa hiyo tumeifanya kazi ile Na bodi imewekeza, SACCOS imewekeza kwangu kwa kunipa elimu, semina mbalimbali na mafunzo niliyodumu nayo kwa mwaka mmoja. Mafunzo yale sasa naomba nikayatumie kwa kipindi kingine cha miaka 3 ili nifanye kazi kwa ufanisi zaidi. Ninaomba kura zenu. Asanteni sana.
SACCOS, kwa majina anaitwa Mwalimu Abuba, ni mjumbe wa kamati ya bodi. Kwa bodi ya mpito nilikuwa mwenyekiti wa kamati ya mikopo. Ni kiongozi aliyeongoza urudishwaji wa hizo fedha ambazo zilikuwa kwa wanachama zilizokuwa hazitakiwi kurejeshwa kwa muda. Lakini Mungu ni mwema, tulipambana mpaka kiasi hicho ikapatikana. Nimejifunza watu wa aina mbalimbali, uwezo ninao, nia ninayo, na muda wa kuwatumikia ninao. Napatikana usiku, mchana na jioni. Naomba kura zenu. Asante.
SACCOS, ninaitwa Naima Ahmad, nilikuwa ni makamu mwenyekiti wa mpito katika bodi iliyoisha muda wake leo. Niko mbele yenu kuomba kura zenu niweze kuwatumikia. Na ili chama kiweze kujiendesha kinahitaji wanachama, kinahitaji mtaji uweze kukua, na mtaji ili uweze kukua unahitaji wanachama wapya. Niko mbele yenu kuomba kura zenu niweze kuwatumikia. Asanteni.
SACCOS, kwa majina naitwa Mwalimu Zefania Ndojet Malindila, ni mmoja wa wajumbe wa bodi iliyokuwa ya mpito, na katika hiyo bodi nilikuwa katibu wa kamati ya elimu. Mambo ambayo tulifanya ndani ya kamati ya elimu ni pamoja na, kama mnakumbuka, kulikuwa na mkutano wa elimu ambao tuliufanya kwa mambo mbalimbali. Pili, katika kamati yetu hiyo tulifanya mambo mengi. Cha kwanza, kama mnavyojua, sasa hivi wanachama wengi wanapungua kwenye chama chetu. Ukiangalia takwimu mwaka 2018 wanachama walikuwa 822, lakini mpaka leo hii wanachama ni kuanzia 400 mpaka 500. Kwa hiyo kuna drop kubwa sana ya wanachama. Kwa hiyo wakati wa mpito wa mwaka mmoja tulijitahidi sana kutembelea vituo kwa ajili ya kuongeza wanachama, kwa sababu chama chetu ili kiweze kuendelea kinahitaji mtaji wa wanachama, alafu baadaye ndo tuje kwenye mtaji wa hela. Kwa hiyo nimesimama mbele yenu kuomba kura zenu. Mimi kama mimi sitoweza, bali kwa kushirikiana na nyinyi chama chetu kitafika mbali. Naombeni kura zenu.
SACCOS, kwa majina naitwa Abdul Twaha Sagire, ni mwanachama wa chama cha KEC SACCOS. Namba yangu ya ushirika ni 2329. Baada ya kutafakari kwa kina, kuangalia historia ya chama kilipotoka mpaka kilipofika, niligundua kwamba chama hiki kimefikishwa hapa na wataalamu wa fedha na uhasibu kwa kushirikiana na wajumbe wengine. Nikajipima sifa nilizonazo, nikaona nao utaalamu wa fedha na uhasibu. Ni wakati sahihi sasa, nikaona kwamba ni wakati sahihi wa mimi kukisaidia chama katika masuala ya fedha na uhasibu, hasa katika upande wa shauri. Nikaamua nichukue fomu ya kugombea ujumbe wa bodi. Kama mtakumbuka, katika bodi iliyopita ambayo inamaliza muda wake, alikuwepo mjumbe ambaye ni Bwana Epifanus, alikuwa mtaalamu wa fedha, lakini kwa sasa hivi nafikiri si mmoja wa watu ambao wamegombea. Sasa chama kinakosa mtaalamu. Nikasema labda kupitia nafasi hii niwaombe kama mtaridhia niweze kutoa mchango wangu nilionao kukiwezesha chama kufika hapo mbele. Naomba kuwasilisha.
SACCOS. Asante. Kwa majina naitwa Mwalimu Masumbwa Kinasa Mlaki, natokea shule ya sekondari Nyumbu. Nilikuwa kwenye kamati ya mpito.
Ambapo nilikuwa mjumbe kamati ya elimu na tulifanya mambo mbalimbali, tuliweza kuzungukia baadhi ya vituo, tulihamasisha watu ambao walikuwa wakijui chama vizuri kuendelea kukijua chama, na tulifanikiwa kwenye ile kamati kupata wajumbe wapya wengi walioweza kujiunga. Nilivyoangalia nikakuta fani yangu pia ni mwalimu, kwa kuweza kutoa elimu nikajikuta uwezo ninao, Mungu amenijalia. Sasa nikasema kwa vile kamati tulifanya kwa muda mfupi na tulitunukiwa au mlitunuku nyie kutupatia elimu mbalimbali juu ya uendeshaji wa chama, nikasema basi kwa sababu ni muda mfupi ule, niombe kwa ridhaa yenu, niwaombe kura niweze tena kutumia ile elimu ambayo tulipewa na semina zile tulizopewa kwa ajili ya kuendelea kutoa elimu juu ya chama chetu, na pia naomba kura zenu kwa ajili ya ujumbe wa bodi. Asanteni.
SACCOS. SACCOS. Asanteni. Kwa majina naitwa Ruth Moses Kamgwawa. Mimi ni afisa ustawi wa jamii, nipo Tumbi. Vile vile ni mwanachama hai wa chama chetu, na vile vile ni mara yangu ya kwanza kugombea uongozi. Basi niko mbele zenu kwa ajili ya kuomba kura kutoka kwenu, na lengo kubwa ni kuleta damu mpya, damu changa, tuweze kupata mawazo mapya, mawazo chanya. Mimi ni mtu ambaye huwa napenda sana kupokea ile pesa tunayopewa ile mwisho wa kikao chetu cha mwaka kile. Tulikuwa tunapokea hela nyingi sana, lakini sasa hivi muda unavyozidi kwenda naona kama kanapungua hivi, lakini kwa sababu ya madeni ambayo yapo nje. Kwa hiyo nikiingia mimi, nyinyi wenyewe mtafurahi. Mtafurahi.